Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kuna video ikimuonyesha Tanasha Donna Oketch akiondoka kwa madaha, na video hiyo kutazama vizuri kabisa ni kwamba ni video ambayo inamuonyesha Tanasha Donna Oketch akiwa katika miondoko fulani hivyo, sio amazing, na hii inapelekea kusema kwamba Tanasha Donna Oketch sasa hivi ni kama yuko tayari kwa bato, au sio? Na ukitazama kwa makini unaona kabisa kwamba yeye mwenyewe Tanasha Donna Oketch ameamua kufanya hivi kwa maksudi kabisa, au sio? Kuwapa maswali mashabiki zake kwamba je, yeye pamoja na Zuchu nani mkali, au sio? Na ukitazama kwa makini utagundua kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch kwa sasa hivi ana confidence kwa sababu pesa ipo na amepambana sana, na sasa hivi anajiandaa kuja kutoa ngoma mpya, lakini inasemekana kwamba huko Wasafi au Safini ni kama walikuwa wanatamani Tanasha rudiane na Diamond kwa sababu Zuchu bwana, inasemekana kwamba anawatiririsha ile kinoma noma, yani ni kama Zuchu ni kama anawatiririsha sana pale Wasafi na watu wanashindwa kupumua, na kwa jinsi ambavyo anazidi kuendelea unaambiwa kabisa kwamba sasa hivi Tanasha anajiandaa pengine kurudi pale kwa Simba, na kwa namna moja ama nyingine Diamond huwa ana observe sana vitu kwa sababu kwa jinsi mambo yanazidi kwenda ni kama anaangalia kwamba nani anafaa kwa kipindi hiki. Lakini sasa kumekuwepo na sintofahamu kwamba ni nani ambaye atakuwa ni mke wa Diamond na ni nani ambaye ataolewa na Simba. Na leo ndo leo tarehe 11 na hata tunaona familia Mama Dangote, Esma wamekuwa wakiposti kwamba leo ndo ile siku yenyewe, au sio? Siku yenyewe tukutane pale Hyatt Regency level 8. Pale basi inawezekana kukawepo na sherehe fupi tu, lakini pia wengine washaanza kuzungumza kwamba pengine labda Diamond kuna kitu anataka labda kukizindua na vitu kama hivyo, lakini kwa namna moja ama nyingine wengi wamekuwa wakijiuliza ni mambo gani yanaendelea nyuma ya pazia, kwa sababu kumekuwepo na vikorombozo kibao. Kwa namna moja ama nyingine wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana. Kutakuwepo na kitu gani na nini kitafanyika pale Hyatt Regency. Na ukitazama kwa makini unaona kabisa kwamba Diamond kwa sasa hivi yuko kwenye pressure ya ndoa, au sio? Na inavyoonyesha ni kwamba Diamond anataka au sio, kupata mwenzi wa maisha ambaye atamfaa mpaka mwisho, au sio? Kwa sababu tunaona watu washaanza kusema, kwa mfano timu zao wanatabiri na kusema kwamba mke mpya wa Diamond basi atakuja kuachwa kama Tanasha, au sio? Na pengine inaweza ikawa hivyo kwa sababu ukiangalia Tanasha alienda pale kwa Diamond, aliacha kazi, au sio? Aliacha kazi yake ya utangazaji katika kituo cha NRG. Alikuwa analipwa vizuri tu, lakini aliacha kazi kwa sababu ya Diamond. Na baada ya kuacha kazi kwa sababu ya Diamond, kilichokuja kutokea baadaye naweza kusema ni majuto ni majuto kwa sababu inasemekana kwamba aliweza kumpotezea time, au sio? Na akaweza kurudi nyumbani Kenya na kuweza kuangalia ni kitu gani ambacho anaweza kukifanya. Lakini kwa sasa hivi tunaangalia ni namna gani ambavyo Tanasha ana handle situation na ana control vipi emotion yake, au sio? Pengine jambo hili halimgusi sana kama wale wengine, au sio? Na tunaangalia timu Zari pamoja na Zari mwenyewe, tunaona wenyewe wamekuwa wakizungumzia sana hili jambo, lakini yeye Tanasha pamoja na timu yake wameonekana kutozungumza chochote, na inaonyesha kabisa kwamba wala hawataki attention ya mtu yoyote. Pengine wenyewe wamekuwa wako busy zaidi katika kupromote kazi zake na kuongea mambo yake mengine, lakini sio issue nzima ya Simba. Na hapa kuna jamaa mmoja aliniambia kwamba Tanasha tayari amesha move on.
Amesha move on bwana, na kuna namna moja ama nyingine ni kama hataki kabisa kurudi nyuma, au sio? Yeye ameamua ku move on, na kama ku move on basi kwa namna moja ama nyingine ni kama hataki kurudi nyuma, au sio? Pengine kurudiana na Simba, na pengine Simba alikuwa anatamani kumuona Tanasha Donna Oketch kwa kipindi hiki, lakini imeshindikana, imeshindikana kutokana na msimamo. Na kama unakumbuka vizuri, Diamond alimuitaga Tanasha waweze kurudiana kama mwanzo na waweze kuongea kama awali, wakumbushane vitu fulani fulani, lakini Tanasha akaonekana kwa namna moja ama nyingine, au sio, kukataa, au sio, akataa kabisa mambo ambayo yalikuwa yameongelewa na familia, na hii inaashiria kabisa kwamba Tanasha hataki tena kutumika, au sio, hataki tena kutumika kwa sababu kwa namna moja ama nyingine amechoka, au sio, amechoka kutumika na familia hii, au sio, kutumika na familia hii kwa maslahi yao binafsi, au sio. Na hii inapelekea kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch kupambana kivyake, na jinsi ambavyo mambo yanazidi kwenda ni kama hataki kabisa kutumika kama kiki. Unakumbuka Tanasha Donna Oketch tunaona alitumika kama kiki pale ya Intelligence, lakini mwisho wa siku mambo yakaja kuwa magumu kwa upande wake. Tunaona kupitia nani pale, no, ilikuwa ni Element, aliitwa pale ikawa ni kiki, mwisho wa siku akarudi zake Kenya na wala hakuna kingine ambacho kiliendelea. Kwa hiyo alisemwa sana pale, alisemwa sana pale kwamba mambo anayoyafanya pengine Diamond alikuwa hajaelewa. Kwa hiyo sasa hivi tunaambiwa kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch kwa namna moja ama nyingine ni kama hataki tena kurudi kwa Diamond, kwa sababu kwa Diamond Platnumz bwana, kwa namna moja ama nyingine ni kama alikuwa anatumika tu kwa kiki. Kwa hiyo sasa unaambiwa kabisa kwamba sasa hivi ameamua kuji upgrade na hataki kabisa kutumika kama zamani, au sio? Na hapo akaonyesha video akiwa anatembea kwa madaha na Diamond Platnumz. Inawezekana kabisa kwamba akajifikiria kwa namna moja ama nyingine, au sio? Na kwa namna moja ama nyingine akajifikiria maamuzi aliyochukua pengine kumchukua Zuchu. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment kwa kwanza kupata habari zetu ndani.